Wa uhuru wa kidini barani Afrika umeanza rasmi hapa jijini Nairobi, ukiweka uhuru wa kidini kama kichocheo cha msingi cha amani, mshikamano wa kijamii na maendeleo ya kiuchumi katika bara zima. Akizungumza kwenye mkutano huo wakati wa ufunguzi rasmi, mwenyekiti mwenza wa IRF Balozi Sam Brownback amesema uhuru wa kidini unasukuma uwekezaji, amani na ufanisi barani Afrika, ambalo iwapo linataka kujiendeleza lazima lihakikishe uhuru wa kidini kwa kila mmoja. Naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu amesisitiza udharura wa swala hilo, akitaja kuongezeka kwa mateso ya kidini na itikadi kali kama vitisho katika jamii na utawala wa sheria. Mkutano huo umeandaliwa na Chuo Kikuu cha Pepperdine na Taasisi ya Uhuru wa Kidini pamoja na Global Peace Foundation katika juhudi za kukabiliana na vitisho vinavyoongezeka kwa uhuru wa kidini barani Afrika.
It's a country where they can bring employees in that may be Hindu, they may be Jewish, they may be Buddhist, and will they be able to flourish in that country? And will their families be able to locate there? And if that isn't there, you will see companies shy away from investing in places. We see, and you can track this in the numbers, this is one of the key indicators whether you're going to have a country that can grow and security concerns. Final point on your question. If we don't have religious freedom for everybody everywhere, you will have the clash of civilizations.
It also has the potential to lead to deeply felt conflict and impassioned differences among communities. And that's why, hopefully, moving forward, the effort to embed this conviction that freedom of religion, conscience, and belief is a fundamental human right, a fundamental principle of democratic governance, and frankly, a fundamental aspect of building societies that are tolerant, that are inclusive.
The voice of conscience in moments of moral failure, and the bridge builders in context of religious and ethnic tension. Their leadership is indispensable in fostering interfaith dialogue, mediating conflicts, and guiding society toward reconciliation and justice.
Tuangazie mengine. Jumla ya wanafunzi